Kwenye sheria kuna vitu viwili. Kuna masail ambayo ni mujma'un alaiha, tamam, kisha khilaf ikaja baadaye, na hii khilafu iliyokuja baadaye mawili pia, imma ni khilaf ambayo ni ghair mu'tabar, yani la yu'taddu biqawli man khalaf, tayib, ama ni khilaf ambayo ina nguvu kwa nadhar. Moja, yote nitayapigia mfano. Pili, masala ambayo yalikuwa na khilaf baadaye, yani yalikuwa na khilaf wakati wa masahaba, kisha baadaye ikaja ijma, khilaf ikaondoka. Wazi? Mangapi au matatu? Tuanze na la kwanza, masala ambayo yalikuwa yana ijma, kisha khilaf ikaja baadaye na khilaf ikawa haizingatiwi. Mfano wa nyimbo, na ingia chini yake nini? Anashid. Dalili ya ijma ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa, Abdullah ibn Mas'ud akapa wallahi innaha alghina. Wallahi, kwenye hii aya imekusudiwa nyimbo. Akapa Abdullah ibn Mas'ud kiapo, qasam, na mafahamu kiapo kwa masahaba, kapa wallahi ni nyimbo, na hakuna katika masahaba waliosema nini si nyimbo. Wazi? Kwa hiyo ikawa ni nini? Ni ijmaa. Kwa jambo likaenda ijmaa kwa salaf, masahaba na waliokuja baada yake kwamba ni ijmaa kwamba nyimbo ni haramu, yani anashid ni nyimbo, yaingia kwenye mlango huu. Kwa hiyo ilikuwa ni ijmaa uharamu wa hili jambo, kisha khilafu ikaja baadaye, lakini khilafu ile ambayo haina nini mazingatio, khilafu haina mazingatio. Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad al-Andalusi, yeye amedhoofisha hadith, yuona zile hadith za kukataza nyimbo ni nini? Ni dhaif. Ndio maana akajuzisha na akatetea sana kudhoofisha hadith ambayo ni muallaq majzuman bihi kwenye Sahih al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari sema qala Ammar katika shuyukh wake, yani sijui Ibn Ammar. Sasa hii qala ta'liq, je, Bukhari akisema qala, je ni sawa na kusema hadathana ama akhbarana? Yani hukumu ya hadithi aliyosema qala, je ni sawa na hukumu za hadithi nyingine ambazo ni katika sahihi yake? Ibn Hazm akasema la, si katika hivyo. Lakini ikija qala, hukumu yake ni hukumu ya anana, yani qala ina hukumu ya anana kwenye hadithi, na anana hukumu yake ni nini? Sharti zake ni mbili, ili iwe ni sahihi, iwe hakuna mudallis, si mudallis yule aliyesema qala, si mudallis. Na Bukhari ni mudallis? La, si mudallis. Tayib, na pia iwe kuna ittisal ama yani kuna ittisal, na ukiangalia huyu ni shekh wa nani? Bukhari. Kwa hiyo imekamilika shuruti za kuwa ni hadith sahih. Kwa Ibn Hazm amekosea, na ndio maana Ibn Qayyim shanaa alayhi, amemfanya tashni kubwa sana, yani vile alivyomrad, Allah almusta'an.
Kwa hiyo Ibn Hazm amekosea, hii hadithi ni sahihi. Sasa mtu mjinga yuaja kuchukua kauli ya Ibn Hazm, hajui mashiko ya Ibn Hazmi ni yapi. Ye labda kwa uzuka wake ukimuuliza hii hadithi, ukimuelezea atakwambia sahihi basi, alafu ya kutolea kauli ya Ibn Hazm kwamba wewe hujui pia, maskini huwa Ibn Hazm anategemea nini? Kwa hiyo hadithi ni sahih, haina shaka, bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wote wamesahisha, takriban ijmaa ya salaf waisahisha hii hadithi. Kwa hiyo hii khilafu iliyokuja kwa ya kina Ibn Hazm ni khilafu ambayo haizingatiwi kwa sababu mbili. Kwa sababu kwanza wamekhalifu ijmaa iliyotangulia, pili wamekhalifu ijmaa iliyopo. Wazi? Kwa hiyo haichukuliwi. Kwa hiyo mtu hawezi kutolea dalili maneno ya Ibn Hazm. Na hii man tatabba rukhas alulama tazandaqa, ndio mtu yani watafuta tu pa kuunga hawa yake. Yani yeye alikuwa kabla hajapata kauli ya Ibn Hazm alikuwa shaitakidi kwamba hili jambo lafaa. Maji alipomlemea sasa kutapatapa, wajua mfamaji hati kutapatapa, wenyewe Waswahili wasema hivyo, utashika hata kifiniko, chupa, bora chochote unachoona mbele yako. Ndio hii hali sasa. Yeye anatafuta tafuta akapata kauli ya Ibn Hazm, hajui pia mashiko ya Ibn Hazm ni yapi. Sasa ni ima useme hii kauli ya Ibn Mas'ud hii kutafsiri si tafsiri ya sawa, alijitahidi kwenye kuapa apa, alafu asema njitahidi. Kwa hiyo hili ni khilafu ambayo imekuja baadaye. Kwa hiyo ijma ipo, anayesema hakuna ijma ni jahili, falyuraji' nafsahu.